Ee Bwana, unifanye chombo cha amani yako. Palipo na chuki nilete mapendo, walipokoseana nilete msamaha, palipo na mashaka nilete imani, walipokata tamaa nilete tumaini, palipo na giza nilete mwanga, palipo na huzuni nilete furaha. Ee Bwana, unijalie nitamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa. Maana ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, na ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Tulifika kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa na kuwafariji. Katika kuwafariji tumeweza kuwaletea vitu mbalimbali vya kuwasaidia. Vitu hivyo tumevitaja na vitu hivyo vimegharimu kiasi cha shilingi 3,600,000. Lakini hizo fedha za kununua misaada hiyo zimetoka wapi? Kiasi cha fedha kimetoka kwenye sehemu ya mishahara ya maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa mkoa wa Mwanza. Ndio maana mnaona hapa wako askari wengi ambao wamewakilisha askari wenzao. Tunafurahi kwamba vitu hivi vimeweza kupokelewa kwa upendo mkubwa sana na uongozi wa hospitali ya Bugando. Tumekuwa na utaratibu huu kwenda katika makundi mbalimbali na kuyafariji kutokana na changamoto mbalimbali makundi hayo zinayopitia. Lakini wakati huu tumeona ni vema tuje katika hospitali hii ya Bugando. Hospitali ni kubwa, hospitali ya rufaa ambayo pia ina wagonjwa wengi waliopata ajali na wamelazwa hapa, wengine kutoka katika mikoa yetu, mkoa wetu, na wengine kutoka mikoa ya jirani wanaendelea kutibiwa hapa. Sasa hilo kundi tumelichagua na limeweza kufikiwa vizuri. Katika kufanya hivyo, tumepata nafasi pia ya kuwaona na kuziona changamoto wanazopitia. Kwanza tuwapongeze sana manesi na madaktari na uongozi mzima wa hospitali hii kwa upendo mkubwa walio nao kwa wagonjwa. Hicho ni jambo la kwanza ambalo tumeliona hapa, upendo wa hali ya juu. Lakini hata wagonjwa wametueleza namna ambavyo wanapata tiba nzuri. Wengine hawana uwezo hata wa kutibiwa, hawana uwezo wa kifedha, lakini hospitali imekuwa na utaratibu mzuri wa huruma wa kuwasaidia ili wasipate shida, wanaendelea kupata matibabu. Sisi jeshi la polisi tumeweza kujifunza na tumejifunza kwa kuvaa viatu vya waathirika wa ajali mbalimbali zinazotokea huku barabarani. Wako watoto wa shule, wako wakina mama, wako wakina baba ambao wameumia, wamevunjika, wengine hawaongei, na wote hawa walitakiwa kuwa mitaani wakifanya shughuli zao za uzalishaji mali. Sasa wamelala huku wakiendelea kutibiwa. Ni jambo ambalo sisi kama jeshi la polisi hatuna budi kujifunza kupitia jambo hilo kwamba ajali zinapunguza nguvu kazi. Hivyo hatuna budi kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunazuia ajali za barabarani. Lakini sisi kazi kubwa tutakayofanya ni usimamizi wa sheria na kuendelea kuwafundisha wananchi namna ya kujizuia na ajali. Lakini wajibu mkubwa sana unabaki kwa wananchi wenyewe, kwa sababu jukumu la kujiepusha na ajali, na hasa wananchi wakiamua, ni la wananchi wenyewe. Wananchi wakiamua kuchukua tahadhari kubwa, hizi ajali zitaweza kupungua. Tumeweza kujifunza pia kwamba yako makosa haya ambayo ni watu wanaona ni makosa madogo madogo ya barabarani, uzembe uzembe, mtu anafanya mambo ambayo hajatilia maanani sana matumizi sahihi ya barabara na ufuataji wa sheria kwa ujumla, lakini madhara yake ni makubwa.
Yameleta shida kubwa. Kuna watu tumeona wanapata matibabu kwa uchungu mkubwa sana. Hivyo ni lazima watumiaji wote wa barabara wachukue tahadhari ya kutosha. Kuna swala la kuvaa helmet, watu wavae helmet hasa wanapotumia usafiri wa hizi pikipiki, bodaboda. Lakini waendeshaji wa pikipiki wanaitwa maarufu sasa hivi kwa jina la maafisa wa usafirishaji, hawana budi kuendelea kuchukua tahadhari, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kujiokoa na ajali, lakini kunusuru makundi mengine yasiyokuwa na hatia, hasa wale abiria wao. Tumeona wakina mama wako pale, kuna watoto wadogo wanaendelea kupata tiba huku kwa maumivu makubwa sana. Laiti kama wale baadhi ya madereva wangechukua tahadhari, na maana hizi ajali zisingetokea, watu wangekuwa wako mtaani waendelea na shughuli zao. Lakini kwa mengine ambayo tumeyaona hapa, kwa kesi ambazo zimeendelea kushughulikiwa na upande wetu jeshi la polisi, tutaendelea kuzisimamia. Nadhani hapa kila askari ametoka akiwa amepata picha kabisa kwamba wako watu wanaoumia. Hivyo tutakwenda kuzisimamia hizi kesi kuhakikisha kwamba wale waliofanya makosa yakasababisha ajali kwa hao wenzetu hapa wanapata stahili yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo kuja kwetu hapa tumepata mafunzo makubwa sana.
Jina langu ni Dr. Samson Kichiba. Mimi ni mkurugenzi wa huduma za upasuaji wa hapa hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Bugando. Leo tunayo furaha, tumepokea ugeni kutoka kwa wenzetu wa Jeshi la Polisi hapa mkoani Mwanza wakiongozwa na afande RPC, afande MUTAFUNGWA. Wamekuja hapa mahususi kwa ajili ya kuona wagonjwa na kuwajulia hali na kufanya matendo ya huruma. Maafande hawa wa mkoa mzima wamechangishana na kufanikisha kuleta misaada mbalimbali kwa wagonjwa wetu ambao wamelala mawodini huku wakipata huduma kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo, kwa niaba ya uongozi mzima wa Bugando tunatoa shukrani kwa Jeshi la Polisi kwa kuona umuhimu huu wa kuja kutoa na kuonyesha matendo ya huruma kwa wagonjwa wa kwetu, lakini vile vile kwa kuwajulia hali. Tumetembelea wodi mbalimbali ambazo kwa niaba ya wagonjwa pia naomba kuwashukuru sana maafande hawa, wameacha kazi zao pamoja na vitu walivyoleta, lakini wameweka muda wao kuja kuwaona wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Jeshi la Polisi kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakionyesha kwenye hospitali yetu. Si kwamba tu wamekuja kutuletea vitu, lakini jeshi hili la polisi limekuwa karibu na sisi hospitali ya Bugando kwa muda wote. Kwa hiyo natoa shukrani hizo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, na niombe tu jamii nzima pia wajue kwamba ni muhimu kuja kujitolea na kuwaonyesha wagonjwa wetu matendo ya huruma. Wapo wagonjwa ambao wanahangaika, wanakosa mahitaji muhimu ya msingi. Sisi wenye afya njema ambao tuko tunaendelea na shughuli zetu, Mungu ametujalia, tunaendelea kupambana huko. Tunachopata tukirudisha kwa wenzetu wenye uhitaji, ndiyo matendo yenyewe ya huruma tunayosema.
Naitwa Elias Sylvester. Pia ninatoa pongezi kwa jeshi la polisi kwa msaada waliotusaidia kwa siku ya leo. Kwa kweli ni msaada mkubwa kwetu sisi wenyewe binafsi. Tumeshukuru na tumeupokea kwa mikono miwili. Iwapo tumepitia changamoto nyingi sana, lakini kwa huu msaada tulioweza kuupokea kwa siku ya leo, kwa kweli utatusogeza mbele. Pia tunawashukuru sana kwa sababu kuna walio wengine weo walikuwa wanapitia changamoto, hususan walikuwa hawana magongo, lakini leo hii polisi, jeshi la polisi limetusaidia, limetuletea kila kitu, vifaa kama hivi vinavyojulikana nini, mambo mengi kwa kweli wametusaidia, kwa tunashukuru. Changamoto nyingine tunaomba jeshi la polisi mzidi humu barabarani, tunapitia changamoto nyingi sana.
Hususan kuna madereva wa magari hawa hawaangalii sisi tunao, yani walioshikilia pikipiki au aidha wale watu wanaovuka barabarani. Tunaomba hapo mjaribu kutusaidia kwa sababu hiyo ni changamoto nyingi sana humo vijijini, mtaani tunapitia. Kwa sasa hivi ajali zinatokea mara kwa mara kwa sababu madereva waliowenga hawafuatilii alama za barabara.
Majina naitwa John Paulo Kimbulu. Nashukuru kwa serikali ya Tanzania pamoja na jeshi la polisi Tanzania kwa msaada wao. Kwani kuna mimi mwenyewe sikutegemea na kuna watu wengine wakutegemea hapa. Ni msaada mkubwa sababu vitu walivyotoa, kisema uende pale dukani kuuliza bei ni vya bei. Changamoto zilikuwepo ni labda kwenda uani mpaka uwazime mwenzako, saa nyingine anakuwa hayupo mpaka umsubiri. Sasa lakini hivi sasa kila mmoja anakuwa na yake, anaenda kwa muda wake, sio mpaka umebanwa mkojo umsubiri. Baadhi kama haya magongo yatanisaidia baada kabla sijaanza kutembea vizuri, yatakuwa yananisaidia. Baadaye nitakapokuwa nimekuwa salama vizuri, na mimi nitaweza kuwagawia mtu mwingine. Yeah. Kitu ambacho nilikuwa naomba jeshi la polisi Tanzania ama serikali ya Tanzania kwa ujumla, kuna yani maeneo wangeweka kamera za barabarani za kutosha, ili hata kama mtu endapo amefanya kosa na akakimbia aweze kujulikana mapema. Kizingatia hatuna kamera za kutosha, ziko baadhi ya majumba fulani labda ya kampuni fulani na nini, lakini kwa naomba serikali itie nguvu kuweka kamera ya barabarani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.